Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na mtazamaji na msikilizaji unanisikiliza hivi sasa, nikualike katika programu ya watoto kutoka mtaa huu wa Ipagala katika mji wa Dodoma. Na sasa programu ya watoto ipo hewani kwa sasa, na watoto wamekuja hapa kutubariki kwa vitu ambavyo wamejifunza kwa muda wa siku 7.
Mungu akasema hivi, Mungu akaumba mimea. Mungu akaumba miti izayo mbegu. Mungu akaumba miamba mikubwa na midogo. Kwa ya ng'ombe. Akaumba samaki na ndege. Siku ya sita Mungu akaumba wanyama na mtu kwa sura yake. Mungu akaona dunia inapendeza sana, na mtu akastahili kupumzika kwake. Mungu akaibariki na kuitakasa. Adamu akakosa kumtii Mungu, hivyo akatenda dhambi ikaharibika dunia. Kwa kuwa Mungu anatupenda akamtuma mwanaye wa pekee kuja kukomboa dunia.
Lakini Yesu akaenda katika mlima wa Mizeituni. Alfajiri na mapema Yesu akaja tena hekaluni. Watu wote wakakusanyika, akakaa akaanza kufundisha. Walimu wa sheria na Mafarisayo wakamleta mwanamke mmoja alifumaniwa kizini. Wakamsimamisha katikati ya umati wa watu wote, wakamwambia Yesu,
Mwalimu, huyu mwanamke amekutwa akizini. Katika sheria Mose alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii mpaka wafe. Sasa wewe wasemaje?
Walimuuliza swali hili kama mtego ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaanza kuandika ardhini kwa kidole chake. Walipoendelea kumuuliza uliza, akainuka akawaambia,
Kama kuna mtu yeyote miongoni mwenu ambaye hana dhambi, na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Akainama tena na kuandika ardhini. Waliposikia haya, wakaanza kuondoka mmoja mmoja, wakianzia wazee hadi Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke akiwa amesimama mbele yake. Yesu akainuka na kumwambia,
Wako wapi wale waliokuwa wanakuhukumu kuwa mwenye hatia?
Yule mwanamke akajibu,
Hakuna hata mmoja, Bwana.
Yesu akamwambia,
Hata mimi sikuhukumu. Nenda zako, Kuanzia sasa usitende dhambi tena.
Ndio kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi washiriki, tumieni miili yenu vizuri, au hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Dada, wewe ni mrembo, acha kujichubua, mwachie nyoka michezo hiyo. Wewe ni wa thamani sana, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Mbona mbea hivyo? Lo, hii inashangaza. Ili mwili wangu ubaki kuwa wa thamani, epuka sigara ya pombe, futa hizo tattoo.
Wakati huo ilimlazimu apitie Samaria. Akafika kwenye mji mmoja wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa mwanawe Yosefu. Huko ndiko kulikokuwa na kila kisima cha Yakobo. Na Yesu alikuwa amechoka kwa kuwa alikuwa ametoka safarini. Akaketi karibu na hicho kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Mwanamke mmoja Msamaria akaja kuteka maji. Yesu akamwambia.
Naomba maji ninywe.
Hata Yesu aliomba maji. Du, hii sio poa.
Maji ni muhimu sana, maana yanaondoa kiu, husaidia kulainisha viungo vya mwili, pia hudhibiti joto la mwili na kusaidia mmeng'enyo wa chakula kuwa mzuri. Kunywa maji kila siku glasi 6 hadi 8 ili uwe na afya bora. Kunywa maji hata kama husikii kiu. Itakusaidia kuwa na afya ndani na nje. Au umewahi sikia Yesu anaitwa juisi au soda ya uzima? Kunywa maji wewe, acha ushamba.
Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Yule mwanamke akamjibu.
Wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Yawezekanaje uniombe nikupe maji ya kunywa?
Wayahudi walikuwa washirikiani kabisa na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia.
Kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, wewe ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai.
Bwana,
Yule mwanamke akamjibu.
wewe huna chombo cha kutekea maji na kisima hiki ni kirefu. Hayo maji ya uzima utayapata wapi? Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo ambaye alitupatia kisima hiki ambacho yeye pamoja na watoto wake na mifugo yake walikitumia.
Yesu akamjibu.
Kila mtu anayekunywa maji ya kisima hiki ataona kiu tena, lakini yeyote anywaye maji nitakayompa hataona kiu kamwe. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Yule mwanamke akamwambia.
Bwana, tafadhali nipe maji hayo ili nisipate kiu tena na wala nisije tena hapa kuteka maji.
Yesu akamjibu.
Nenda ukamwite mumeo uje naye hapa.
Yule mwanamke akajibu.
Sina mume.
Yesu akamwambia.
Umesema kweli kuwa huna mume, kwa maana umeshakuwa na wanaume watano, na mwanaume unaishi naye sasa si mume wako.
Yule mwanamke akasema.
Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii.
Yule mwanamke akamwambia.
Ninafahamu kwamba Masia aitwaye Kristo anakuja.
Yeye akija atatueleza mambo yote.
Yesu akamwambia.
Mimi ninayezungumza nawe ndiye Masia.
Wakati huo wanafunzi wake wakarudi, wakashangaa sana kumwona akizungumza na mwanamke. Lakini hakuna aliyemuuliza, unataka nini kwake, au kwa nini unazungumza naye? Yule mwanamke akaacha mtungi wake, akarudi mjini, akawaambia watu.
Njooni mkamwone mtu aliyeniambia kila kitu nilichotenda. Je, yawezekana huyu ndiye Masia?
Basi wakamiminika watu kutoka mjini wakamwendea Yesu.
Njooni! Njooni! Njooni!
Nimefunuliwa siri zangu, nimefunuliwa siri zangu. Umekuwa na wanaume watano na uliye naye siye wako. Umekuwa na wanaume watano na uliye naye siye wako. Mjeni muone aliyeniambia siri zangu. Nimefunuliwa siri zangu, nimefunuliwa siri zangu. Umekuwa na wanaume watano na uliye naye siye wako. Umekuwa na wanaume watano na uliye naye siye wako. Mjeni muone aliyeniambia siri zangu. Nimeacha mtungi wangu wa maji, nimekimbia niwaiteni. Nimeacha mtungi wangu wa maji, nimekimbia niwaiteni. Mwanamke ni mfano kwetu, mwanamke ni mfano kwetu. Tuiache mitungi yetu ya maji, tutangaze neno lake Mungu. Tuiache mitungi yetu ya maji, tutangaze neno lake Mungu. Tuwajulishe walotanga mbali naye warejee. Mwanamke ni mfano kwetu, mwanamke ni mfano kwetu. Tuiache mitungi yetu ya maji, tutangaze neno lake Mungu. Tuiache mitungi yetu ya maji, tutangaze neno lake Mungu. Tuwajulishe walotanga mbali naye warejee. Nimeacha mtungi wangu wa maji, nimekimbia niwaiteni. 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 Nimeacha mtungi wangu wa maji, nimekimbia niwaiteni.
Hata sisi watoto tumeacha mitungi yetu na kumfuata Yesu kama shule, tuisheni, michezo, PS, na tumekuja kwenye makambi kujifunza, na sasa tunaondoka na kuangaza. Makambi ya watoto mtaa Ipagala 2020.
Mungu anasema ondoka, uangaze neno lake, kwa kuwa nuru yako
Yeremia alizaliwa katika mwaka wa 650 kabla ya Yesu katika kijiji cha Anathoth kaskazini mwa Yerusalemu. Na maana jina la Yeremia ni Mungu ametupandisha. Yeremia alihubiri wakati wa mfalme Yosia.
Mambo muhimu aliyofanya shujaa Yeremia. Yeremia ndiye aliandika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, Wafalme wa kwanza na wa pili na kitabu cha Yeremia. Mungu alipomuita kufanya kazi yake unabii, Yeremia alikataa huku akisema kuwa yeye ni mtoto. Lakini Mungu hakumwacha kwa sababu alikuwa amemchagua. Yeremia aliitwa kufanya kazi ya Mungu wakati wa utawala wa Mfalme Yosia mwaka wa 13. Matatizo aliyokutana nayo ni kutishiwa na kuvamiwa na ndugu zake na manabii wa uongo na kutishiwa kuuawa na hatimaye kuwekwa gerezani. Na alikuja kuachiliwa huru wakati wa uvamizi wa Mfalme Nebukadneza.
Huyu shujaa Yeremia aliangaza, ndiye aliyetabiri kuhusu anguko la Yerusalemu juu ya maasi ya wana wa Israeli, na ndiye aliwakataza kuabudu miungu isiyofaa na kufanya toba ili kumrudia Mungu wao. Katika kipindi cha Mfalme Yosia, Yeremia ndiye aliyechochea uamsho na matengenezo na kuwaambia waache kuabudu miungu ya sanamu ambao walikuwa wakiabudu wazazi wake. Mnamo mwaka 570 KK kabla ya Kristo, Wafilisti walimpiga Yeremia kwa mawe mpaka kufa.
Yesu pia aliwaambia habari za shujaa Elisha. Shujaa Elisha alizaliwa karne ya 9. Alikuwa mtoto wa Shafati. Baba yake alikuwa mkulima tajiri mwenye jozi za ng'ombe. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 19. Baba ya jina lake maana yake ni Mungu ni ukombozi. Elisha aliishi wakati wa mfalme Yoram, mfalme Yehu, mfalme Yoahaz na mfalme Yoash.
Namna Elisha alivyoangaza. Alitabiri ushindi dhidi ya vita vya Israel, Yuda na Edomu kwa mfalme Moabu. Elisha aliumwa hadi kufa katika kitanda chake nyumbani. Wafalme wa Pili 13 mstari wa 14. Inakadiriwa kuwa alikufa akiwa na miaka 120 huko Samaria.
Mambo makubwa ya kukumbukwa ya nabii Elisha. Wito wa kwanza aliupokea akiwa shambani mwa baba yake. Alikuwa mtumishi wa Eliya kabla Eliya hajaenda mbinguni. Aliwahi kuyagawanya maji ya mto Yordani kwa kutumia vazi aliloachiwa na Eliya. Lakini pia aliomba dubu wawili wakararua vijana 42. Wafalme wa Pili 4:16 hadi 22. Na alimponya jemedari Naamani aliyekuwa mkoma. Yesu alisema ya kwamba kulikuwa na wakoma wengi Israeli, lakini hakuna hata mmoja aliyetakaswa kama Naamani.
Site katika dhambini, Yesu awaita watoto wake. Mlio dhambini, Yesu awangoja, tumeshinda. Msisite site katika dhambini, Yesu awaita watoto wake. Mlio dhambini, Yesu awangoja, tumeshinda.
Omba kwa Bwana,
Omba, omba, omba kwa Bwana.
pinge
Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu.
paka tume.
Tumeshinda.
Omba kwa Bwana,
Omba, omba, omba kwa Bwana.
pinge
Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu.
paka tume.
Tumeshinda.
Omba kwa Bwana,
Omba, omba, omba kwa Bwana.
pinge
Mpinge, mpinge, mpinge muovu, mpaka tuingie Yerusalemu.
paka tume.
Tumeshinda.
Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Askari mwema wa Bwana, simama, chukua bendera, tangaza ushindi wa Yesu. Ushindi wake kuna ubisha, amekwisha ufungua mateka, mimi peke ni mmoja wao. Askari mwema wa Bwana, simama, chukua bendera, tangaza ushindi wa Yesu. Ushindi wake kuna ubisha, amekwisha ufungua mateka, mimi peke ni mmoja wao. Anakuja, anakuja Yesu, anakuja kama simba wa Yuda, mfalme wa wafalme. Anakuja, anakuja Yesu, anakuja kama simba wa Yuda, mfalme wa wafalme. Dunia yote itahusika, tetemeko mahali pote, wenye dhambi watakimbia. Wataiambia milima iwangukie, bahari nayo iwameze. Itawaambia hatuna tena muda, imekwisha. Itawaambia tumemeza wengi, twawatapika. Itawaambia hatuna tena muda,
Ukweli kwamba Yesu atakuja kuwachukua wale wote watunza Sabato, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na Sabato hata Sabato. Wanadamu wote watakuja kumwabudu mbele zake, asema Bwana. Isaya 66 mstari wa 23.
Mungu anafurahia wanaotii maagano yake, amri yake na Sabato aliyompatia mwanadamu. Hivyo basi kila mmoja wetu inabidi aitunze Sabato na kutii amri ya Mungu.
Kushirikiana katika kambi hili tuweze kuja hapa na tuweze kuhitimisha. Tunashukuru sana kambi la Ipagala. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa kutupatia mibaraka ya pekee na sisi kuongeza nyota zitakazoweza kung'aa katika maisha yetu kwa kushiriki mbaraka, kwa kutupatia watoto na kutupatia sehemu tulivu ya kujifunza. Mimi naitwa Samuel Robert, ni mchungaji, ni mlezi wa shule ya Heritage. Nimefurahi kuungana na wenzangu. Ninaye mwalimu anaitwa Godfrey Chaulo, kwa jina la AKA anaitwa nani? Mgalilaya Halisi. Lakini pia nimeungana na Daniel Daudi, jina la masiala anaitwa nani? Double D. Alafu nimekuja hapa na mwalimu Steven Chacha. Sijajua jina la utani ni nani? Judge. Kwa sisi tumefurahi sana kushirikiana katika kambi hili na tunaenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru sana. Tumekuwa na mzee wetu kiongozi anayehudumia idara ya watoto. Kuna jambo la kusema kisha tunahitimisha?
Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi niliwaambia kwamba kama kuna kambi la watoto ambalo sio la kukosa ni hili, na nikaongeza kwamba kuna vitu ambavyo huenda hawa watoto hawajawahi kuviona. Ninafurahi ya kwamba sijawa muongo. Watoto wenyewe wamethibitisha hilo, wazazi wamethibitisha hilo, na nichukue fursa hii kwa sababu ya muda niwashukuru wazazi wote na kanisa kwa ujumla na kamati ya maandalizi ya makambi. Mahitaji yetu ambayo tuliyapeleka yote walitupatia. Tunawashukuru kwa kujali watoto. Niwaahidi mwakani Mungu akituweka hai itakuwa zaidi ya hii. Bwana wabariki.
Asante sana.
Na mtazamaji na msikilizaji unayetusikiliza hivi sasa, huu ndio mwisho wa program kutoka hapa mtaa wa Ipagala. Ilikuwa ni programu ya watoto na tumezidi kubarikiwa kwa uzuri kabisa. Na sasa natamani kuzungumza na mwalimu, tupige story mbili tatu hapa, nimuulize anajisikiaje kuwepo katika eneo hili la mkutano. Nikujuze tu, hii ni Matendo ya Kanisa kupitia channel ya Star Religion. Mwalimu anaitwa nani?
Naitwa Samuel Robert.
Mwalimu Samuel Robert, unajisikiaje kuwepo eneo hili la Ipagala katika mji wa Dodoma?
Najisikia vizuri kama unavyoona upepo, vumbi na hivyo hivyo, na mimi nimechangamka kwa hali hiyo.
Amina, ukweli Dodoma ina vumbi sana sana, hata mimi binafsi mpaka nahisi kuangalizia meno. Ushai kuangalizia meno?
Yes.
Sasa nilitamani utuambie au waambie wazazi wanaokutazama hivi sasa au na washauri nini wanapo katika misimu hii ya sikukuu za vibanda wanatakiwa wafanye nini hasa kwa upande wa watoto, maana muda mwingi wazazi wanajisahau sana, wanakumbuka wao kuhudhuria, wanawaacha watoto nyumbani.
Ya, jambo la msingi ambalo wanapaswa wafanye ni kusisitiza kile ambacho hata Ellen White alisema katika kitabu cha Reflecting Christ ukurasa wa 373. Anasema wale wote wampendao Mungu wanapaswa wajihusishe kwa ndani kwa kujali watoto na vijana. Kwao Mungu atafunua ukweli na wokovu. Kwa hiyo wanapaswa waweze kujali hawa watoto, kwa sababu hawa tunajenga misingi, lakini kwa ninyi wakubwa tunaziba ufa. Kwa hiyo tunapaswa tujenge misingi isiyoweza kutusumbua baadaye. Ndio maana unaona kama mimi ni mchungaji, lakini ninapenda kukaa na watoto.
Amina. Lakini pia tuna imani wakubwa tunapokutana na watoto kuna vitu huwa tunajifunza. Na imani hata wewe pia kuna vitu ambavyo umejifunza kutoka kwa watoto. Nilitamani tujuze hata pia wazazi wanaokutazama hivi sasa pia wanaokusikiliza, ili waweze kujua wewe umejifunza nini kutoka kwa watoto na wao wafaidike kupitia hicho kitu ulichojifunza kutoka kwa watoto.
Asante. Kwa watoto tunajifunza vitu vingi. Kwanza ni usikivu, wanasikiliza mwalimu anafanya nini. Sisi tumeweka sheria pale ndani, ndio maana umemsikia kuna mtu anaitwa judge. Tumeweka sheria zetu tukakubaliana, tunasimamia hizo. Hatoki nje bila ruhusa. Na mtoto ni mtiifu, hata kama unahubiri anakuja, naomba ruhusa niende chooni.
Ni kweli kabisa.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini kwa watu wazima hapa, Pastor Mautola alikuwa anapaka anatoka jasho la kwenye kikwapa, lakini kuna mtu alikuwa anachati na simu. Unaona?
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo inatokea. Lakini kwa watoto tunajifunza utii Na ndio maana Yesu akasema msipoongoka na kuwa kama watoto hamtauona ufalme wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo nimejifunza. Viko vingi, kwa sababu ya muda naweza nikasema iko kwamba utii, wao ni watii.
Amina. Na imani mtazamaji na msikilizaji unatusikiza hivi sasa utakuwa umebarikiwa kwa uzuri kabisa na programu hii ya watoto kutoka mtaa wa Ipagala. Mwalimu amekujuza kile alichojifunza na imani hata wewe utakuwa umejifunza kitu kupitia watoto hawa wa mtaa Ipagala. Langu jina Elizabeth Nabos, endelea kubarikiwa hadi wakati mwingine. Bye bye.
Asante. Na tunapokuwa tunaondoka, tunatamani tuimbe wimbo mmoja kwa ajili ya wale ambao hawawezi kusikia. Tulijifunza pia lugha ya ishara ikiwa ni moja ya vitu ambavyo huwa tunawasaidia. Kuna watoto wenzetu pengine wanatutazama sasa hivi hawafahamu nini kinachoendelea hapa. Tunatamani tujifunze nao wimbo. Mkisimama inawezekana mkawazuia wengine, lakini tunatamani kama mngeweza kufuata ishara zetu. Watoto mpo? Tutaimba wimbo wa furaha kwa ulimwengu. Karibuni tuweze kuimba pamoja.
Sikiliza mwanzo hadi mwisho. Tunasikitika Dodoma hakuna bahari, lakini sisi tutaogelea kwenye michanga ya Dodoma huku tukiwa tunaondoka. Mnasemaje watoto? Tuogelee tuondoke.